Kuna maeneo mengi ambayo tunatakiwa tuweze kuiangalia na kuokoa mpira wetu, kwa sababu mpira maana yake ili ukue lazima pale pana ushindani wa kweli, yaani timu ishinde ikiwa imepambana ndani ya kiwanja, tuweze kuona ule uwekezaji wa Mohamed Dewji, uwekezaji wa GSM uweze kuonekana kwa maana ya quality kwenye uwanja, lakini sio tuanze kuona uwekezaji ambao kwenye uwanja panakuwa pana mambo mengine ambayo yanaingia. Mimi kama tusipochukua hatua, naona tunakwenda kwenye anguko kubwa sana, tunakwenda kwenye, lakini pia tunakwenda kupoteza mvuto wa mpira. Unajua mpira umekuwa ukipata mvuto duniani si kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya ni mpira ambao umekuwa hautabiriki. Imetokea kadi nyekundu na baadaye tukaona taarifa inatoka ikizungumza kwamba sawa, kwamba ile kadi yalikuwa ni makosa. Hasa kama yanatokea makosa ya mwamuzi ambayo yamekwenda kuathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine, na timu ikapoteza alama tatu, timu ambayo imejiandaa kwenye huo mchezo, alafu hatuoni adhabu yoyote ikitolewa juu ya huyo mwamuzi, unatengeneza picha gani kwa yule aliyeonewa? Unatengeneza picha gani kwa mashabiki wa soka ambao wanafuatilia mpira na wadau wengine? Nafikiri ile mechi ya Simba ndio imekuja kuzaa yote ambayo leo hii inazungumzika, na kuangalia katika siku mbili hizi, mheshimiwa ndiye amekuwa gumzo, kwa sababu watu wanataka kuona pengine kile ambacho kilifanyika kwenye mechi ya Simba ndicho kifanyika kwenye mechi ya Yanga, lakini watu wanasahau pia kwamba katika mechi ya Simba zilitokea rabsha nyingi ambazo kama yeye akiwa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama ilikuwa ni lazima aweze kuintervene, kwa sababu mwisho wa siku lolote itakayotokea yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuulizwa katika mkoa wake.
Naam, karibu sana ndani ya Like Media, na kama ambavyo unafahamu kwamba tunapata na wakati mzuri wa kukutana na wachambuzi nguli kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na michezo na vitu vingine kama hivyo, lakini kila mmoja anafahamu kwamba katika dimba la kwa maana pale Mwanza CCM Kirumba, Yanga ataenda kukipiga pamoja na Pamba wakiwa wenyeji katika mchezo huo. Sasa nimemtafuta mchambuzi nguli kwa hapa Tanzania, namaanisha kwa Salamba, ili tuweze kuzungumza naye hasa akituambia kuhusiana na mchezo ambao unaenda kupigwa katika dimba kwa maana ya CCM Kirumba Mwanza. Yeye mtazamo wake ukoje? Ukiangalia katika mchezo uliopita Yanga alipata matokeo lakini kwa tabu sana, huku kukiwa na malalamiko mengi sana. Vipi kuhusiana na mchezo dhidi ya Pamba utakuwaje? Salamba, habari ya muda huu?
Asalama hapo studio.
Safi, mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, ni jioni tulivu, tunamshukuru Mungu.
Ya, nimekutafuta na najua uchambuzi wako huwa unawaimarisha watu kuelewa kuhusiana na mpira wa miguu. Hata yule ambaye hajui mpira wa miguu huwa anatamani kuendelea kumsikiza Salamba kwa sababu ya uchambuzi wake, jinsi ambavyo anakuwa anachambua. Sasa tunataka tutazame kidogo mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba. Tukijikumbusha kuhusiana na mchezo uliopita, lakini Pamba kwenye dirisha dogo wamejiimarisha kwa namna fulani hivi. Sasa unauonaje mchezo dhidi ya Pamba? Yanga wanaweza kwenda kupata matokeo au kutakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kimsingi ni mechi ngumu, mechi ngumu kwa sababu kutokana na jambo la kwanza utazungumzia uhitaji wa mechi yenyewe. Ukiangalia Yanga hapo kwenye mbio za ubingwa wakiwa wanafukuzana kwa karibu na klabu ya Simba, lakini pia Pamba haipo kwenye nafasi nzuri ambayo inamfanya aweze kujinafasi ile katika msimu mjao hawezi kubakia. Hiyo ni scenario ya kwanza. Lakini scenario ya pili ambayo inafanya mechi iweze kuwa ngumu ni kutokana na mazingira ya nje ya kiwanja. Tayari wanatokea kama na hali ya sintofahamu baadhi ya viongozi wa Pamba kuweza kuanza kutoa maneno ambayo yanatia shaka katika swala zima la mpira, baada ya wengine kuweza kujiondoa na wengine kubaki kwenye timu, na kuona kama ni timu ambayo inaweza ikawa inaingia kesho ikiwa aidha inakwenda kufanya njia nyepesi kwa Yanga au mechi kuweza kuwa ngumu. Kwa haya yote ukiyachanganya, ndiyo yanafanya ile tension ya mchezo iweze kuwa juu. Lakini ukienda kwenye mpira wenyewe, kwa maana ya vikosi, kwa maana ya mbinu, kwa maana ya experience, bado Yanga inakuwa ni timu namba moja, kwa sababu ukiangalia namna kikosi kilivyo, experience yao, wachezaji wao, ni timu ambayo wakati mwingine huwezi kuona kwamba Pamba anaweza akapata matokeo kutokana na kile ambacho Yanga wameweza kufanya katika msimu huu.
Lakini umejaribu kuzungumzia swala la kujitoa. Bila shaka ni mkuu wa mkoa ambaye ameonyesha kuna baadhi ya watu wanasema amefanya ungwana mkubwa sana, kwa sababu kama ana mapenzi ameamua akae pembeni ili asije kaonekana kama analalia upande wa timu ambayo anaipenda. Lakini ukiangalia katika mchezo uliochezwa dhidi ya Simba, mkuu wa mkoa pia kuna taarifa ambayo ilishawahi kutoka kwamba alienda mpaka uwanjani na vitu kama hivyo. Ukianza kubalance matukio la Yanga pamoja na la mkuu wa mkoa wakati Simba ikicheza na Pamba, unaweza kaizungumza kwa namna gani?
Nafikiri ile mechi ya Simba ndio imekuja kuzaa yote ambayo leo hii anazungumzika, na kuangalia katika siku mbili hizi mheshimiwa ndiye amekuwa gumzo, kwa sababu watu wanataka kuona pengine kile ambacho kilifanyika kwenye mechi ya Simba ndicho kifanyike kwenye mechi ya Yanga, lakini watu wanasahau pia kwamba katika mechi ya Simba zilitokea rabsha nyingi ambazo kama yeye akiwa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama ilikuwa ni lazima aweze kuintervene, kwa sababu mwisho wa siku yote itakayotokea yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuulizwa katika mkoa wake akiwa anasimamia vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Hasa katika mechi ya Yanga hatujaona hizo rabsha rabsha, hatujasikia Yanga wakizuia uwanja na vitu vingine. Kwa hiyo pengine alifikiri kwamba itakuwa ni vyema, kwa sababu tayari watu wengi wanafahamu yeye ni mdau ambaye ni mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo endapo kama inatokea pamba watapata matokeo tofauti, inaweza kwenda kumtilia shaka au doa na kwenda kumuondolea kile ambacho alikuwa anakifanya. Ndio maana akaamua aweze kukaa pembeni na kuwaacha watu wengine, ili kama Pamba itapata matokeo au ikipoteza, yeye asiwe sehemu ya. Sasa unapofikia hatua ya kuanza kukaa pembeni, ndipo mambo mengi yanakwenda kuibuka na maswali mengi, watu wakijaribu kuhoji kwamba kama mechi hii anakaa pembeni na mechi nyingine alikuwa anashiriki, nini ambacho kinakwenda kutokea? Na je, ikitokea timu ikapoteza, je, itakuwa ni sehemu ya kupoteza? Je, ikitokea timu imeshinda, maanake mechi ambazo alikuwa anafungwa yeye sababu alikuwa anachangia kufungwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekaa hapa, lakini hivi vyote ni kutokana na kukosa kuwa na njia imara ya kuimarisha ligi yetu. Tumeshafikia hatua sasa hivi tumeingia kwenye wakati ambao tunafikiria zaidi kuona timu zikipata matokeo kwa njia ambazo sio sahihi. Imefika hatua sasa hivi hatuamini tena uwezo na uwekezaji, kwa sababu kwa timu kama Simba na Yanga kuanza kuhusishwa na vitu kama hivi vya kupanga matokeo au kuhujumu timu au kutumia waamuzi katika mechi za ligi ni kiwango cha chini sana cha maendeleo, kwa sababu ukiangalia aina ya uwekezaji wao wanaofanya ni mkubwa, walipa mishahara mikubwa. Sasa kama walipa mishahara mikubwa alafu unakwenda kupambana kwa hali ya mali kupata matokeo kwa njia ambayo sio sahihi kwenye mechi hizi za timu ndogo ndogo, manake ule uwekezaji wao unakuwa ni kama ni kilimazo, kwa sababu kunakuwa hakuna faida. Lakini kama tungesikia mambo hayo yanatokea pengine kwenye mechi dhidi ya Mamelodi na timu nyingine, ungesema ni kwa sababu timu za karibu ya juu, lakini kwenda kusikia haya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzika katika mechi za ligi ni aibu na kitu ambacho kinakwenda kutia shaka hasa katika mustakabali wa mpira wetu.
Kuna kitu ambacho mkuu wa mkoa katika mahojiano katika vyombo vya habari tofauti tofauti, kuna kitu ashai kukizungumza kwamba hawatapokea pesa ya timu ambayo inasema mkimfunga tunawaahidi kiasi fulani, na mwingine akisema chukueni hiki kiasi fulani kwa ajili ya tukio hili. Unahisi imefikia kiwango cha rushwa au upangaji wa matokeo ambao ni wa juu sana kiasi cha kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zinaenda kuingilia mchezo wakati wenyewe katika mchezo huo hawahusiki?
Nafikiri kuna viashiria vingi ambavyo vimekuwa vikianza kuzungumzika, na tunapoelekea kama mamlaka hazitaweza kuchukua hatua, basi tutakuwa tunakwenda kufikia kwenye area ambayo haitakuwa njema kwetu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia sio tu ishu ya kutoa ahadi, na itakiwa mtu uweze kujiuliza hizi ahadi kwa nini zinakuwa kwenye mechi za timu hizi kubwa? Ina maana hao wachezaji mechi nyingine hizi ambazo wanakuwa hawapewi ahadi wanakuwa wanachezaje? Lakini pia nafikiri jambo lingine kuzungumzia kwamba kwa nini zinatoka ahadi za milioni 50, milioni 60 kwenye particular mechi tu. Kwa hiyo ina maana kumbe hizi timu zinaweza kupata matokeo, lakini haziwezi kupata kwa sababu haziahidiwi. Na kama hawapati matokeo, maana yake mishahara wanaolipwa wanakwenda kuitumia wapi? Kwa sababu kweli wanaahidiwa kwenye hizi mechi kubwa, lakini mwisho wa siku wanapoteza. Lakini unaona watu wanakuwa wamepambana. Yaani hata kama Simba au Yanga anapata matokeo, basi inakuwa ni shughuli pevu. Sasa kama wanaweza kuzisumbua Simba na Yanga katika hiyo level, kwa nini wanashindwa kusumbua mechi nyingine zinafanya ligi yetu iweze kuwa na ushindani? Kwa hiyo nafikiri pana mashaka mengi. Ukiangalia waamuzi, maamuzi ambao wanakuwa wanayaamua, utakuwa ni shahidi wakati mwingine mpaka unashangaa hivi kweli mwamuzi ambaye ana taaluma yake na ameaminiwa. Kwa hiyo lakini kuna maeneo mengi ambayo tunatakiwa tuweze kuiangalia na kuokoa mpira wetu, kwa sababu mpira maana yake ili ukue lazima pale pana ushindani wa kweli. Yaani timu ishinde ikiwa imepambana ndani ya kiwanja, tuweze kuona ule uwekezaji wa Mohamed Dewji, uwekezaji wa GSM uweze kuonekana kwa maana ya quality kwenye uwanja, lakini sio tuanze kuona uwekezaji ambao kwenye uwanja panakuwa pana mambo mengine ambayo yanaingia ambayo yanakuwa hayana faida, na baadaye mpira utakuwa ukui na unazidi kudumaa.
Kwa hali ambayo inaonekana sasa hivi, unaliona soka letu Tanzania litakuwa ni soka la aina gani?
Mimi kama tusipochukua hatua, naona tunakwenda kwenye anguko kubwa sana. Tunakwenda kwenye, lakini pia tunakwenda kupoteza mvuto kwa mpira. Unajua mpira umekuwa ukipata mvuto duniani si kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya ni mpira ambao umekuwa hautabiriki.
Yaani kile kitendo cha kwenda kiwanjani unakuta timu kubwa inafungwa na timu ndogo inatoka sare, yale matokeo ya kushangaza ndio alifanya huo ni miongoni mwa mchezo ambao unagusa hisia za watu wengi sana. Lakini kama ungekuwa ni mchezo ambao unakwenda kiwanjani unajua fulani lazima ashinde, basi patakuwa hakuna haja ya kwenda viwanjani, kwa sababu unajua kwamba mechi hii Simba atashinda, Yanga atashinda. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, basi itakwenda kupoteza ule mvuto, na ukipoteza mvuto automatically unakwenda kupoteza walaji. Ukipoteza walaji automatically huwezi kupata wadhamini, maana mtu anakuja na dhamini kutokana na ule msimuko na walaji wengi katika hilo eneo. Kama hakuna mvuto na walaji, kwa nini makampuni yaweze kutia pesa? Kwa hiyo jitihada ambazo zinaanza kufanyika hizi za kuwaingiza makampuni mengi na wadhamini wengi, kuangalia itakwenda kuwapoteza, kwa sababu watakuwa hawapati kile ambacho walikuwa wanatarajia.
Kwa jinsi ambavyo umeona, pengine solution ni nini? Maana yake kuna kipindi mamlaka ya soka iliingia makubaliano na TAKUKURU kuwa sehemu ya kuweza kuchunguza masuala ya kimichezo, kwa maana kuzuia rushwa na kupambana na rushwa michezoni, lakini hakuna hata taarifa yoyote kutoka TAKUKURU ambayo tushakuiona pengine wamechukulia hatua. Pengine kuna solution nyingine unaiona tofauti na TAKUKURU?
Mimi ninachokiona, yaani kuingia makubaliano ni jambo moja, lakini kwenda kutekeleza makubaliano ni kitu kingine. Mimi ninachokiomba au kufikiria, ifike hatua watu wasimamie kanuni, sheria na taratibu. Yaani kila mtu asimame kwenye zamu yake. Yaani hatuzuii watu kuwa na mapenzi na timu. Duniani, dunia nzima watu wana choice. Kila binadamu aliyekamilika lazima awe na kile anachokipenda. Yaani lazima ukichukua kiti na meza, mwambie chagua, atachagua kiti. Kwa hiyo zikitokea timu mbili shindani, lazima watu wategemee upande mmoja kutokana na mtu na hisia zake na kulinda vitu vingine vingi. Kwa hiyo haizuiliwi na sio dhambi viongozi kuwa Simba kuwa Yanga, ni kitu cha dunia nzima. Lakini kikubwa, unapokuwa katika majukumu yako, heshimu kazi yako, fanya kama ambavyo kazi yako inakutaka kuweza kufanya, ili mwisho wa siku tuweze kuona weledi. Sasa imefika hatua sasa hizi sheria, kanuni zilizopo zimeshindwa kutusaidia, kwa sababu kuna matukio mengi unayaona hayatolewi maamuzi kwa sababu tu pengine maamuzi yakienda kutolewa yatakuwa ni negative, na hiyo negative itakwenda kuathiri either Simba au Yanga. Sasa tukishafikia hapo, maanake nguvu ya utawala bora, nguvu ya sheria itakwenda kupotea. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu, mamlaka wana taratibu, kuna kanuni, kuna sheria zimeundwa, kwa sheria za FIFA, za CAF na kanuni ambazo zipo za kila bodi ya ligi, watu wasimamie taratibu yale ambayo wamekubaliana kuhakikisha kwamba ndio inakwenda kuwa miongozo ya ligi zetu, ndiyo yaweze kusimamiwa, na yoyote atakayevunja aadhibiwe kwa mujibu wa taratibu. Tukisimamia hapa, ili pasiwe pana utofauti kati ya adhabu ambazo pengine watapewa Yanga au watapewa Simba au watapewa Ken Gold au watapewa Pamba, pale pana msawazo, kwa maana kwamba maamuzi yote yafanyiwe kuzingatia sheria, kanuni zilizopo. Lakini haya mambo ya busara busara ndio yanatufikisha huku. Kumefika hatua mnaacha kusomea kwenye sheria, mnaingia kwenye busara itumike. Mkishaingia hapo, maana yake mnaingiza kitu kingine cha kukosa weledi na maamuzi yenye ikiwa pale ambako itabidi kuchukuliwa.
Kuna watu wanasema kwamba mtaani huku kuna story inazungumzwa sana kwamba kuna baadhi ya timu zimeamua kucheza na timu zingine, kwa maana kucheza na timu kama ni viongozi au mazingira ya timu, lakini kuna timu zingine zimeamua kusimama na marefa. Uoni kama ile anguko ambao umelisema inawezekana likawa kubwa zaidi, kwa sababu marefa nao wanalalamika pengine hata pesa haki zao za kwa haraka hawazipati, ni kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza rushwa kubwa ambayo inaendelea kila saa.
Ninafikiri tu ni kusomea weledi. Kama unalalamika utoi pesa kwa wakati na uliingia kwenye hiyo kazi, ni vyema ukaiacha hiyo kazi kuliko kuiharibu kazi. Imetokea kadi nyekundu na baadaye tukaona taarifa inatoka ikizungumza kwamba sawa, kwamba ile kadi yalikuwa ni makosa. Hasa kama yanatokea makosa ya mwamuzi ambayo yamekwenda kuathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine, na timu ikapoteza alama tatu, timu ambayo imejiandaa kwenye huo mchezo, alafu hatuoni adhabu yoyote ikitolewa juu ya huyo mwamuzi, unatengeneza picha gani kwa yule aliyeonewa? Unatengeneza picha gani kwa mashabiki wa soka ambao wanafuatilia mpira na wadau wengine? Nini wafikirie sasa? Kwa hiyo nafikiri ifike tu hatua waamue kuchukua hatua. Kwa nini tunawaamini? Ni viongozi wenye weledi, viongozi wa leo tunazungumzia ligi yetu imekuwa namba 4, namba 5 kwa bora barani Afrika. Wao ndio walifanya haya yote yakaonekana. Leo tunaona hapa timu zikipata udhamini, tumepunguza njaa kwa sehemu kubwa, wao ndio wamefanya. Kwa cha msingi warudi kule walikoanzia, warudi kwenye yale ambayo walitengeneza, maana vinginevyo watakuwa wametengeneza wenyewe na baadaye wanakuja wanabomoa wenyewe.
Dominic Salamba, mimi nikushukuru sana, umetoa ushauri mkubwa sana, hoja zako na vitu vingine kama hivyo. Najua tutaendelea kuwa na mijadala kama hii bila kuchoka, kwa sababu sisi tukikaa kimya manake tunaiua nchi na tunaweza tukawa tunaua pia na soka, kwa sababu bila kuwepo na mawazo chanya kiasi hiki inawezekana tusisaidie nchi yetu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa mchango wako.
Nakushukuru pia.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Dominic Salamba ambaye alikuwa anachangia kuhusiana na swala zima la viwanjani, lakini ni kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga na Pamba kutaenda kuwaka moto pale, na kikubwa tumezungumzia kuhusiana na mazingira ambayo yanaendelea kuhusiana na mambo ya rushwa na vitu vingine kama hivyo, upangaji wa matokeo, nini ambacho kinaendelea sasa hivi kutokana na tabia ambazo zinaendelea. Dominic Salamba akaweza kuzungumza kwa upana kabisa nini kifanyike na hatua gani zichukuliwe ili kuondokana na mazingira ambayo tuko nayo sasa hivi. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa umechagua Like Media na umekuwa miongoni mwa watu ambao wakati wote unaendelea kuifuatilia. Mpaka wakati mwingine, subscribe basi channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mapema. Tuendelea kukupa taarifa zaidi ya kile ambacho kinaendelea. Nikushukuru mpaka wakati mwingine. Chao.